Naitwa Profesa Fred Timothy Kilima, ni naibu makamu wa mkuu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Taasisi zote za elimu ikiwepo Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi vinawajibika kusaidia TACOGA katika kutekeleza majukumu yao. Kwa sasa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kilikuwa kimeombwa na TACOGA kupitia uongozi wake kwamba kiwezeshe mkutano huu uweze kufanyika mahali hapa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Lengo la mkutano huu kama ilivyokuwa imeandaliwa na kamati inayoratibu mafunzo haya ni kuwakutanisha washauri wote wa wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali ili kwa pamoja waweze kupata mafunzo mbalimbali juu ya ushauri na malezi kwa wanafunzi katika taasisi za elimu. Washiriki ni kutoka vyuo mbalimbali bila kujali kama ni vyuo vya elimu ya juu au vya kati, bila kujali kama ni vyuo vikuu vya serikali au vyuo taasisi nyingine za sekta binafsi. Kwa hiyo wako kwa pamoja hapa kwa lengo hilo la kushiriki hayo mafunzo, na kuna wawezeshaji walioandaliwa kuweza kutoa mafunzo hayo, lakini pia kwao ni fursa ya kuweza kubadilishana uzoefu katika kuwahudumia wanafunzi kwenye taasisi za elimu.
Mimi nachotaka kukizungumzia hapa ni kwamba tunapaswa kuelewa ya kwamba wanafunzi wanaoingia katika vyuo vya elimu ya juu wanatoka katika mazingira mbalimbali, makuzi mbalimbali, malezi mbalimbali, lakini pia wanashawishika kutenda, yani kujikuta wako katika tabia mbalimbali, hata zile ambazo hazikubaliki kijamii kutokana na ushawishi au madhara ya utandawazi. Kwa hiyo wanapofika vyuo vikuu, basi ili waweze kutimiza malengo ambayo wameyaweka katika vyuo, wameyapanga katika vyuo vikuu, inabidi wapate ushauri ambao ushauri huo tunauita ushauri na unasihi au counseling and guidance. Sasa ile counseling and guidance wanaohitaji kuipata inabidi wapewe na wataalamu ambao wana sifa stahiki za kuweza kutoa ushauri huo ili wanafunzi waweze kurekebishika kitabia. Ila sasa kuna changamoto, wakati mwingine of course wanafunzi wenyewe hawazi access, hawazifuati zile huduma, au changamoto nyingine ni kwamba pia vyuo wakati mwingine havina idadi ya kutosheleza ya hao washauri nasaha. Kwa hiyo ili kulifanyia utatuzi swala hilo, katika mkutano wetu wa leo wa madini na mawadeni au washauri wa wanafunzi, tumejaribu kuangalia ni namna gani wanaweza wakaconvince au wakashauri uongozi katika vyuo vyao kuweza kuhakikisha kwamba wanao watoa huduma ya ushauri ambao wana sifa stahiki, lakini pia wanatosheleza mahitaji, lakini na hao watoa ushauri pia wawe na muda wa kutosha wa kujaribu kuwafikia wanafunzi na kuainisha au kutambua matatizo walionayo na kuyajaribu kuyafanyia kazi. Kwa siwezi nikasema kwamba matatizo yote ya kitabia yanayoonekana kwa vijana yanasababishwa tu na kukosekana kwa wataalamu katika vyuo, kwa sababu matatizo saa nyingine wanayoonyesha wanafunzi katika vyuo sio matatizo ambayo yameanzia hapo, huenda yakawa yameanzia tangu malezi yao ya awali, labda wamekosa usimamizi, wamekosa miongozo kutoka kwa wazazi, wamejikuta wamekosa ulinzi, kwa hiyo wamejikuta wamejiingiza katika mahusiano na makundi ya watu katika jamii ambao wana tabia mbaya. Kwa hiyo inamaanisha kwamba malezi haya ya watoto, pamoja na kwamba washauri wa wanafunzi wana wajibu wao na majukumu yao ya kutekeleza, lakini wanatakiwa pia wafanye kazi kwa karibu na wazazi, na tuendelee pia kutoa elimu kwa wazazi na walezi, kwani wao ndio wanaandaa watoto ambao wanakwenda kwenye vyuo. Kwa hiyo huku wanapokosa mwongozo mzuri wakiwa katika ngazi ya awali, ina maana wanapofika vyuoni ambako kuna uhuru mkubwa, basi zile tabia zinaendelea kukomaa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na ushirikiano katika swala zima la malezi ya watoto kuanzia ngazi ya malezi ya awali, shule za msingi mpaka wanafika vyuoni.
Lakini kesho tutafanya mkutano Mkuu, ambapo katika mkutano huo mkuu tutakuwa tuna taarifa ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za TACOGA kwa kipindi cha mwaka mzima, lakini pia tutakuwa tuna mpango kazi wa shughuli za TACOGA kwa mwaka unaofuata, lakini pia tutaleta hesabu ya mapato na matumizi katika kipindi hichi cha kuanzia mwezi wa 7 mpaka sasa, na pia tutatoka na baadhi ya maadhimio kwa ajili ya namna bora ya kuboresha shughuli za ofisi za washauri wa serikali wa wanafunzi katika taasisi za elimu ya juu hapa nchini. Na wako watu wengi wanaohudhuria, wengi ni washauri wa wanafunzi, wa matrons, wardens kutoka taasisi zote za elimu ya juu hapa nchini. Ni asilimia kubwa ya vyuo vyote viko hapa, na vyuo binafsi, vyuo vya serikali, vyuo vya kati na vyuo vya juu, wote wako hapa. Lakini kikubwa kilichotuleta ni kuwaleta washauri wa wanafunzi pamoja na kuweza kuona ni namna gani tunawaongezea uwezo katika kufanya shughuli zao. Ndio maana tuna uwasilishaji wa mada, tunazo mada zaidi ya 5 ambazo zinatolewa na watu manguli kabisa, madaktari wenye uzoefu na weledi katika eneo hili, tukiamini kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeziongezea uwezo ofisi za washauri wa wanafunzi katika taasisi zetu za elimu ya juu katika kuwahudumia wanafunzi ambao kwa kiasi kikubwa sana wana changamoto nyingi. Unajua mabadiliko, utandawazi na nini, kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini tunapoongeza weledi tunapunguza kwa kiasi kikubwa namna ya kuwalea watoto wetu. Kama mnavyoona TACOGA tunafanya kazi kubwa. Umeona hata masuala ya migomo kwa kuungwa mkono na serikali tumeweza kwa kiasi kikubwa, ni kwa sababu tunaboresha huduma. Ndio maana katika mkutano huu utaona tulikuwa tuna watu wa NHIF, tulikuwa tuna baadhi ya viongozi wa serikali za wanafunzi ambao kwa pamoja tunaamini tunaweza tukatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kufanya taasisi zetu za elimu ya juu ziwe ni sehemu salama kwa ajili ya kujifunza na kusoma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.